Na tukiachana na haya ni kwamba katika kaunti ya Siaya ama kaunti hiyo ya Siaya imerekodi kupungua kwa maambukizi mapya ya ukimwi miongoni mwa vijana walio na umri kati ya miaka 10 na 19 kwa asilimia 84 kati ya mwaka 2015 na 2021. Katika kipindi hicho idadi ya maambukizi mapya kati ya watu hawa imepungua. Idadi hiyo ilipungua kutoka 2355 hadi 371 peke yake. Mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Saratani ni Lucy Gati amesema kuwa katika kipindi hicho maambukizi mapya ya ukimwi nchini miongoni mwa vijana yalifika 5,000.
Things of stigma and discrimination, especially HIV-related stigma and discrimination. And we recognize those amongst us who are able to come out, speak out and influence others to also not to hide and suffer in stigma and discrimination. May I also, in a special way, recognize the survivors of gender-based violence. Wale ambao wanazidi kudhulumika lakini wamejitoa in our communities na wamesema they'll not keep quiet. They'll stand up and speak out the ills in our society so that they can influence and touch the lives of others who are going through similar experiences.
With all that effort, the county still contributes 7% to the national estimate of adolescent new HIV infections, translating to 7 new HIV infections every week.
Na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ime